Utafungua. Oh, Beni fungua. Huyu hapo ushafunguka. Wewe cameraman. Sasa leo ndo utasema leo. Leo ndo utasema. Oya tulie. Oya. Fungua mlango, oya fungua mlango. Basi sasa mimi niruhusu nikaendelea na majukumu mengine. Namba yangu si unayo?
Eh, nilichukua.
Ehe, na mimi namba yako nayo hii hapa. Ehe, namba yako nayo na nimeisave.
Eh, hii hapo.
Anytime wewe utanicheki. Anytime, siku yoyote ambayo utaweka ile jambo fresh, tuendelee kuwasiliana. Siku yoyote ambayo utaweka ile jambo fresh, mimi utanicheki popote pale nitakuja. Umesema unaishi Manzese?
Eh, naishi Manzese hapo. Eh.
Basi hamna shida. Bwana mtazamaji, brother wetu bwana anaitwa Dani anapitia changamoto hiyo ya kusalitiwa na mke wake. Ehe, mimi msaada wa sasa hivi wangu ndio huo, nimemshauri. Tu sasa sijui kama tutafanikiwa au la. Tukifanikiwa hii content itaendelea mpaka mwisho. Tusipofanikiwa maanake hii content itakuwa imeishia hapa. Au sio brother?
Kweli bwana ndugu yangu, mimi naamini utaweza kunisaidia ndugu yangu.
Basi mimi nikuache uendelee na kazi kaka. Siku nyingine Mungu akipenda tutaonana.
Kwema. Eh.
Bana mtazamaji, leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Nikukumbushe tu Jumatano ya tarehe 20 kuna ndugu yetu tulimtembelea pale Mabibo, yule dereva wa magari makubwa, na niliweka naye mipango mingi mara baada ya kuniambia anapitia changamoto ya kimahusiano, lakini leo nimepata simu yake, ameniambia kwamba ule mpango wetu ambao tulipanga wa yeye kufanya safari feki ameachana nao na amemchukua mke wake anakuja naye hapa maabara ya mahusiano, anaamini hapa tutamaliza kila kitu. Na mimi nisingeweza kumbishia kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi. Nikamwambia okay, kama umeamua kuja naye maabara ya mahusiano basi njoo naye. Kwa hiyo yupo njiani anakuja naye hapa, na chochote kitachoendelea basi mimi nitaendelea kuwajuza. Bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan 17, the king of relationship contents. Bana, leo niko na brother wangu hapa. Yeye anaitwa Dani. Nadhani tunamkumbuka brother. Ngoja basi. Punguza hasira. Umesikia brother? Punguza hasira. Nadhani tunamkumbuka huyu ni yule dereva wa magari makubwa ambaye yapata wiki moja nilienda kuzungumza naye kule Mabibo na tuliongea mambo mbalimbali akiwa anamlalamikia mpenzi wake ambaye amemtolea tayari barua mahali na anatarajia kumuoa mwezi wa 11. Mimi na yeye tuliongea mambo mengi sana. Ehe, na tulipanga mipango mingi sana lakini leo akanitafuta akaniambia, Ivan 17 nakuja maabara ya mahusiano na shemeji yako. Sikuweza kumbishia kwa sababu yeye mwisho wa siku ndiyo mwenye jambo. Kwa hiyo nikamwacha, inawezekana kuna vitu aliviona na amefika, yupo na shemeji yetu ambaye yeye ndo anamlalamikia kwa kila kitu. Brother, nakwaje?
Da, kwema ndugu yangu, nahisi tulishaongeaga mara ya kwanza, ila naona siku zinazidi kwenda na mwezi wa 11 na mpango wa kumuoa ubibie, umeona? Ila mimi kaka, mimi naona mauza yamezidi, mauzauza yamezidi kaka. Haiwezekani huyu mwanamke kila siku kila siku ni mtu mimi wa kuletewa malalamiko tu na majirani, marafiki kwa sababu ya tabia yake. Kaka, mimi nimechoka, mimi nimechoka. Afu naona siku zinazidi kwenda kaka.
Sasa mara baada ya ile siku sisi kuongea ile wiki iliyopita kwamba umeendelea kupata hayo mambo, kwani hapa katikati ulisafiri au?
Yaani kaka, hapa katikati nilitoka kidogo. Tulitoka kidogo kisafari kwa siku kadhaa, ila tukwenda mbali. Ila tulivyotoka kidogo nasikia naye alitoka. Kaka, mimi nimeona ule mpango wetu tukisema tuusubirie. Kaka, mimi naona tutachelewa afu tutaharibu. Mama tuje naye hapa hapa tu tumalize hii swala. Mimi nahisi unaweza kutusaidia kwa sababu naamini hapa ni sehemu salama. Mimi unaweza kutusaidia kakaangu. Maana huyu mwanamke nimemchoka, nimemchoka.
Umenichoka kivipi?
Ngoja dada, hata usio na wasiwasi.
No, hapana, hilo neno alioniambia kwamba sijui ana, hapana, nashindwa hata kumuelewa.
Usijali, nitakupa nafasi yako. Mpe nafasi aongee, nitakupa nafasi yako. Na ndio maana tangu mwanzo tunaanza nilikuambia usio na wasiwasi. Haupo hapa kama mtuhumiwa. Hapa ni maabara, tunafanya tafiti na mwisho wa siku tutaona kama asili ya bluu au haina rangi. Brother.
Kaka, kama nilivyokuambia awali, huyu mwanamke bwana, tabia zake mi nazidi kuripotiwa na majirani, ndugu wa pale nyumbani, hata wale marafiki zangu wa karibu. Mimi napotoka bwana na kwenda kwenye safari zangu, sababu tunakuwa na tabia za kwenda kusafiri na ile kampuni yetu, tunasafiri miezi miwili mitatu. Mimi nikitoka tu, huyu anaenda kwa vichenjeo, kwa vimada vyake, vimada vyake.
Vimada gani jamani? Kwani naongea hivyo? Mimi nina vimada?
Kaka, mimi kaka, haiwezekani watoto wanakusema wewe. Kwa watoto wakusema wewe unajua kitu gani? Aje marafiki zangu, aje mashoga zake, wote wanamsema yeye tu.
Kaka, angalia hata kwenye simu yake. Mimi ndo kaka, mimi usiku napekua message zake. Akienda chooni sana anaachaga simu kitandani, mimi napekua naona message baby baby baby. Kaka, watu wote kuanzia juu hadi chini ya simu akute baby wewe. Kaka, unaweza kuvumilia? Afu mimi nishamtolea mahali. Ananidhalilisha. Kaka, mimi watu wameshatoa mahali, mimi naona kabisa mauza auza kaka, mimi naona mauza auza anaendelea kaka. Mimi sikubali kaka. Aseme kabisa.
Basi sawa kaka, pole pole sana. E bana brother, malalamiko yake ni yale yale. Huyu ni dereva wa magari makubwa yaendayo nje ya nchi, Kongo, Zambia na nchi gani?
Kongo, Zambia, Malawi, Mozambiki, naenda kule Msumbiji.
Sawa, shemeji. Shemeji. Shemeji, mambo?
Abe. Safi.
Pole sana.
Asante.
Aha. Brother, mimi nilikutana naye tangu kama almost wiki moja imepita. Alinitaga kazini kwake kule Mabibo na nilizungumza naye vitu vingi, lakini pointi yake kubwa ilikuwa ni malalamiko yake juu yako wewe kwamba unafanya tabia mbalimbali ambazo yeye binafsi hazimpendezi, lakini pia jamii kwa ujumla hazipendezwi na tabia zako. Sasa mimi sikuhukumu na wala sisemi kwamba unafanya au haufanyi. Kwa kuwa hapa tupo maabara na mimi ndio mtaalamu wa maabara hii, nakupa nafasi na wewe ya kuongea kwamba kipi unachokijua kwenye hilo ambalo yeye analalamikia.
Yaani unaona kakaangu, mimi siwezi kuconfirm kwamba sijui maneno haya maneno anayoniambia huyu mume wangu, umesikia? Yaani ni uongo mtupu. Kwa sababu mimi muda wote nashinda nyumbani, umenielewa? Afu huyu ni mume wangu ambaye mimi nampenda sana. Tumetoka mbali, kwa nini nifanye hivyo? Afu kwa nini anapenda kusikiliza maneno ya watu?
Kaka, huyu mwanamke
Ngoja,
Eh?
ni nyoka kaka, huyu mwanamke ni nyoka.
blaza, brother.
Unaweza kumsikiliza. Mimi nilikwambia kaka, huyu mwanamke anaongea mtu mwema.
Blaza, blaza, Kwanza usimuite binadamu mwenzako nyoka, sio kitu kizuri. Hapo unakosea.
Kaka, huyu ni nyoka, huyu mwanamke ni nyoka.
Lakini kingine pia hapana.
Ana maneno ya ulaghai, usimsikilize kaka.
Ndio sawa, ngoja ngoja ngoja. Mimi hawezi kunilagai. Lakini mimi ninachofanya ni kumpa nafasi pia kumsikiliza. Kila mtu ana nafasi ya kusikilizwa. Kingine usimuite nyoka kwamba huyu mwanamke ni nyoka, hapana, usifanye hivyo. Binadamu ni binadamu na nyoka ni nyoka. Endelea shemeji.
Umeona kakaangu, na mume wangu huwa safari zake ni za muda mrefu. Lakini mimi kwa sababu nampenda mume wangu, mimi siwezi kufanya hicho kitu, siwezi kumchiti. Mwezi wa 11 tayari kashatoa mahari kwa ajili ya kufunga ndoa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba eti sijui naenda kuchiti, sijui natembea na mwanaume, sijui nini nini. Unajua shida ya mume wangu huyu ana wivu. Sijui umenielewa? Yaani hata
Ni mtu wa wivu.
Sio wivu, safari zinatoka muda wote.
hebu basi nisikilize
Blaza,
Mimi nikitoka tu nao natoka.
kwanza.
Dani, Dani.
Safari zinaanza mimi nikitoka nao natoka, safari
Natokaje? Natokaje?
Dani, Dani, Dani.
gani hizo? Kwa nini mimi nikiwepo safari hamna? Kwa nini mimi nikiwepo safari hana? Aseme. Aseme mimi nimechoshwa na maneno haya kaka.
Dani, umesikia? Mimi Dani, sikia, usifanye hivyo. Usitumie hasira sana. Hasira hasara. Mimi sipo upande wa mtu yoyote. Sipo upande wa shemeji wala sipo upande wako. Nipo katikati 50-50 kwa sababu sijui maisha yenu huko nyumbani. Ninachofanya ni kumsikiliza. Kwa hiyo muache aongee.
Sema, sema kila kitu.
Sawa, endelea kuongea shemeji.
Umeona? Nilikuwa nafanya kazi. Kaniachisha kazi. Nimekuwa mama wa nyumbani. Sijui umenielewa?
Amekuachisha kazi kwa ajili ya wivu.
Ndio. Ndio. Nikaa mtu wa nyumbani, ni mama wa nyumbani, umenielewa? Anasafiri, mimi nakaa nyumbani. Sasa nashangaa anaposema kwamba sijui anasafiri, mimi natoka, sijui nini. Asione mtu ametuma message, awe rafiki au jirani, ameshaleta mambo mengine kwamba sijui wapenzi, sijui mwanaume. Ni vitu ambavyo mimi hata sivijui na sivifanyi. Alafu mimi sio mtu, yani sio mwongeaji. Mimi na huyu mume wangu tumetoka mbali, sijui umenielewa?
Usilie, usilie.
Yani
Usilie, usilie dadangu.
Huyu mwanamke ni mnafiki sana huyu kaka.
Ngoja kwanza brother.
Huyu mwanamke ni mnafiki sana huyu.
sio mnafiki.
Haiwezekani huyu mwanamke ni nyoka.
Em basi fikiria, sio mnafiki.
Mwangalie, nilikwambia kuwa naye makini. Umeona macho yake? Umeona macho yake? Nilikwambia naye kuwa makini kaka. Nilikwambia kabisa hutomuweza. Ana vishawishi, anaweza kukushawishi kumuona kama tunamuonea. Ana meseji zake kaka, mimi nazisoma kwenye simu yake, meseji zake nazisoma. Kama anaweza atoe simu, toa simu.
Asa mambo ya simu
Basi sawa,
Toa simu.
yanaingiaje hapa?
Toa simu.
basi sawa.
Yanaingiaje hapa?
Umesikia shemeji?
No, hivi ni vitu vya
Sawa.
Atoe simu.
kuongea. Hivi ni vitu vya kuongea.
Sawa, basi sawa.
Nina haki kama mwanamke, si umenielewa?
Ni kweli una haki.
Mume wangu mimi nimemkuta hana kitu, si umenielewa?
Ndio, ndio.
Tumeanza tumesota kuanzia chini, unaona, mpaka amepata kazi, umenielewa? Na ni mtu wa kusafiri muda mrefu, lakini mimi nakaa nyumbani namvumilia. Unafikiri mimi nashindwa kufanya hivyo?
Unaweza.
Ninaweza kufanya hivyo, lakini kwa sababu nampenda mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Nashangaa anaponihukumu,
Kwa hiyo
Kaka, watu waseme wewe.
unanielewa? Alafu yeye ni mtu wa kufikiria maneno ya watu.
Dani, ngoja.
Unaona, mara ngapi mimi nampakia vitu, anarudi vitu havijakamilika, lakini siulizi, nakaa kimya. Ni kwa sababu tunaenda kesho kuijenga familia. Familia haiwezi kujengwa hivi. Basi mume wangu sometimes wewe unanifikiria, wewe unaelewa, unaniacha nyumbani, unajua mimi nabaki na hali gani? Na kuvumilia, nashinda nyumbani nime
Kaka, mwambie atoe simu, mwambie atoe simu. Mwambie atoe simu hapo tuzione message. Atoe simu.
Sawa, shemeji. Shemeji usilie, usilie.
Usilie.
Kaka na macho ya kioo, ndo tabia yake ya kulia hii, ndo tabia yake ya kulia, ndo kigezo chake. Machozi yako anitishi mimi, yatamshawishi. Kaka nilikwambia kabisa hutomweza. Huyu dada ana drama sana. Ndo mambo yake. Ukimsema tu kidogo analia kama hivi. Unaonekana mwisho wa siku unamuonea au mwisho wa siku unamtesa. Mimi majani sometimes wanaona mimi kama namtesa huyu. Kwa sababu nikiwa kugombana analia kama hivi. Na watu wakija kimkuta analia, wanajua kabisa ameonewa. Kaka huyu dada ni muongo.
Hivi mume wangu unajua ni kiasi no, yani unajua mume wangu ni kiasi gani ninavyokuheshimu, eh?
Basi sawa, shemeji, shemeji.
Haya yalikuwa ni maswala ya kuwapeleka kwenye familia kama mimi nachepuka nje, sio umenielewa? Lakini mpaka ameleta hapa kwenye social media, eh? Anatengeneza nini au mimi ananionyesha nini kwa watu?
Huyu brother alichosema kwamba yeye anachoogopa akipeleka haya mambo kwenye familia basi michakato ya ndoa itasitishwa. Wewe upo tayari michakato ya ndoa isitishwe?
Siwezi kukubali kwa sababu nampenda mume wangu.
Sasa ndio maana akaleta hapa.
Muongo kaka, muongo, muongo anipendi. Na mimi nataka kila kitu kikae bayana hapa.
Kwani ngoja ngoja kwanza brother.
Mimi nataka kila kitu kikae bayana. Aseme anaendaga wapi, aseme wanaomchatisha ni akina nani, kila kitu kikae wazi.
Sawa.
Mimi kama naona mauzauza.
Mipango sawa, mipango ya ndoa imefikia wapi brother mpaka sasa hivi? Mipango ya ndoa imefikia wapi au
Kaka, mimi ninavyokuambia aje tarehe ya harusi imeshaekwa. Aje watu vijola huko washaanza kuandaa, washaanza kushonesha nguo. Kaka, mimi nakwambia mipango ya harusi kila kitu tayari, ila mimi naona kabisa naenda kulioa bomu. Hili ni bomu hili.
usifanye.
Hili ni bomu naenda kulioa ndani kaka.
Harusi imepangwa tarehe ngapi mwezi wa 11?
Tarehe 13 mwezi wa 11.
Ndio harusi imepangwa.
Tarehe 13.
Shemeji, harusi imepangwa tarehe 13, si ndio?
Ndio, tarehe 11, tarehe 13 mwezi wa 11.
Tarehe 13 mwezi wa 11.
Ndio.
Umejiandaaje kwa harusi yako?
Mimi nimejiandaa vizuri na kwa sababu ni mwanaume ambaye nimetoka naye mbali na ninampenda. Lakini nashangaa anapoleta hivi vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, eh? Hatujaingia kwanza kwenye hiyo ndoa yenyewe. Matatizo yameanzia hapa.
Wewe ndio unaoleta matatizo.
Matatizo mimi na naleta
Sasa sawa basi,
Kaka, atoe simu, atoe simu.
kivipi? Naleta kivipi? Naleta kivipi hayo matatizo?
ngojea ngojea, usijali, nitafika huko. Dada, manake bila shaka haya maisha ya migogoro ndo maisha yenu kwa siku hizi, hata mkiwa ndani ya nyumba.
Kwa kweli mimi, yani kwanza hii migogoro yenyewe sijui imeanzia wapi, sijui imetokea wapi, umenielewa? Yani nimeshangaa tu anakuja from nowhere anaanza kuniambia kwamba mimi sijui akitoka na mimi natoka, sishindi nyumbani, sijui nini. Message akishika simu labda mtu anatuma message anasema sijui ni wapenzi, na kati ni vitu ambavyo havipo na ni vitu ambavyo mimi siwezi kufanya.
Sasa mara baada ya huku kushtumu hizo shutuma zote, kuna mtu yoyote ambaye kwenye familia ulimshirikisha? Na je, kama ulimshirikisha alikupa ushauri gani?
Unajua kaka, sisi ni watu wazima. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda kutunza vitu moyoni, napenda kukaa navyo mwenyewe, hata kama vinaniuma kiasi gani, sio, umenielewa? Lakini nashangaa yeye ameanza kutoa vitu vya ndani, sijui kuleta huku, kuleta solution, sijui kuna vitu vya sometimes tunaweza tukakaa chini sisi wenyewe tukaviongea.
Ndio.
Hii kitu sijai kumwambia mtu.
Kaka, hili ni bomu, hili ni bomu kaka, mimi nakwambia, na itakuja kunilipukia, itakuja kunilipukia kabisa kaka. Hili ni bomu. Mimi nimekwambia kaka, utapata wakati mgumu. Usiweze utamweza, huwezi kumweza. Huwezi kumweza, ambia atoe simu hapa.
Sawa basi shemeji, shemeji, shemeji,
Ambia atoe simu.
Abe.
Watoto wa kusema wewe tu.
wewe unajiamini kwamba 10 over 10 ni mwaminifu katika mahusiano yako, na unaamini kwamba upo tayari kuingia kwenye ndoa na brother hapa ambayo inatarajiwa kufunga mwezi wa 11?
Ndiyo, mimi ni mwaminifu. Ndiyo, kwa sababu nampenda.
Kwa hiyo umejiandaa vizuri, hauna vikwazo vikwazo huko nje.
Mimi hayo mambo sina kakaangu.
Basi sawa, nipatie simu yako basi. Mimi kama ukiridhia nitaangalia tu baadhi ya maeneo, mawasiliano yako nayafanyaje, namaanisha kama message za kawaida, WhatsApp na mitandao mingine.
Toa.
Nipatie basi hiyo simu.
Toa. Toa simu.
Sasa mambo ya simu ndo ya nini jamani?
Umeona? Umeona? Kwishne.
Nipatie basi shemeji.
Toa simu.
Unajua hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukaviongea na vikaisha.
Toa simu.
Sio mambo ya kwanza kuleta sijui toa simu sijui nini. Mimi sina hayo mambo.
Kaka, nimekwambia hapa hamna kitu.
Hivi ni kwa nini unashindwa kuniamini?
Kaka, mimi naona kabisa naenda kuharibu kazi na lioa bomu kaka, nakuja kunilipukia ndani ya nyumba yangu mwenyewe.
Eh?
Mimi nategemea
Kwa hiyo si shemeji, hiyo simu unatoa au basi? Maana ili tuchunguze tuangalie, na ndio maana hapa tukaita maabara ya mahusiano.
toa simu. Toa simu.
Ni sehemu ambapo tunahakikisha kwamba tunafanya tafiti ya kila namna ili mradi tupate majibu.
Sawa, mimi simu nitawapa muangalie.
Sawa, tupatie.
Eh, toa. Toa. Kaka, umeona?
Tupatie shemeji, kama unajiamini sasa unaogopa nini?
Kaka, hapa shughuli imeisha. Hapa shughuli imeisha. Hapa ndoa hamna, ndoa hamna.
Usiseme ndoa hamna brother.
Shughuli imeisha. Toa simu.
Kamati si umesema inaendelea na vikao kaka?
Toa simu sasa.
Kamati si imeshaundwa
Ndiyo imeshaundwa kila kitu, kaka, nakwambia kila kitu hadi budget ishaekwa na kila kitu na watu washaanza kushona vijora.
na vikao vinaendelea.
Kila kitu. Ila mimi kabisa naona hii harusi haitoweza kufika.
Basi shemeji yote tuangalie tu.
Yaani unajua mume wangu anapenda sana kunihukumu, kuongea maneno, ni kwa sababu mimi sio mwongeaji, alafu ni mtu ambaye nakaa kimya sana.
Toa simu kwa daktari, toa simu kwa dokta, toa simu kwa dokta, toa simu. Kaka, meseji zake nazifumania mimi.
Anatoa basi, anatoa tuangalie.
Eh.
Eh bana mtazamaji, shemeji yetu anatoa simu. Ehe, asante, samahani kwa kukupokelea mkono wa kushoto.
Toa simu. Sasa mambo kwenye mimi nakuja na wao mabomu.
Sasa mbona hujatoa loki? Naona ina loki bana.
Toa loki, naomba toa loki hapa. Toa loki. Shika, toa loki.
Lakini mume wangu kwa nini anapenda kuwa hivyo lakini?
Toa loki. Loki na kitu ikae bayana hapa. Tunamaliza mchezo hapa hapa. Sio nakuja na wao mabomu tu hapa.
Eh bana, mimi ni basi sasa brother Dani hapo ungetulia sasa brother Dani ili tuangalie.
Kila kitu kinaenda kukaa bayana. Sio kesho unanichiti mimi.
Sasa ukiwa una hasira hivyo na temper itakuwa ngumu kidogo kusikiliza.
Angalia kaka, mchezo wote tunaumaliza leo.
Sawa. Sawa basi ni wewe tuli sawa, niachie mimi.
Mchezo wote tunaumaliza.
E bana, naanza to the message kuangalia kama kuna chochote kitu. Message kweli zipo, kuna Zoo, kuna sawa kaka, tulia basi sasa nimalize kazi, usifanye hivyo.
Angalia vizuri kaka. Angalia kila sehemu pekua. Kila kitu kinakuishia hapa hapa.
Nivushe plus bima mkononi, mzee Chaku. Ehe. Sawa,
Angalia vizuri kaka.
angalia na
Anafichaga fichaga huko kwenye manini, ma WhatsApp sio na mitandao ya jamii kwa hiyo kote angalia.
sawa
Ma WhatsApp huko, ma Facebook, manini angalia kote.
sawa.
Huwa anaficha huyo. Maana ndio kila kitu chako kinaenda kukaa hadharani. Na nisha kufumania hamna cha harusi. Wewe unajifanya kila siku unaonewa wewe.
Kwa hiyo unasupport hicho unachokiongea wewe ni sawa.
Ndio, nadhani kila siku watu wakuseme wewe, watu wakuseme wewe ni nani? Wewe ni nani? Kila mtu akuongelea wewe vibaya.
Na kwa nini vitu vilete mpaka huko?
Ndio nimeleta huku ili tumalize shughuli. Kila siku usiniletee mambo yasiyoeleweka mimi. Kila siku tu tunasema wewe, tunasema wewe.
E bana, naendelea kuangalia. Ehe,
Kaka, angalia vizuri kabisa kila sehemu. Kila sehemu kabisa, Facebook huko wapi huko pita pita huko.
sawa.
Hayuko anapofichaga fichaga huko. Angalia.
Kwa hiyo uniamini kaka? Basi kama uniamini njoo tukague wote.
Angalia kila sehemu. Huyu ni muuni namjua kaka.
Basi njoo kaka ukague.
Hamna, tuendelea, mimi nakuaminia.
Ah, njoo njoo.
Mimi nakuaminia kaka.
Njoo njoo kaka njoo.
Hamna shida.
Njoo njoo njoo. Njoo simame kwa hapa hivi. Basi wewe kagua wewe, mimi nitakuwa tu nakusaidia. Kwa sababu ndio unaijua vizuri simu ya mpenzi wako na nimpe.
Mimi namjua huyu.
Sawa.
Huyu. Mjanja mjanja sana huyu. Kaka, huyu ni mjanja mjanja. Huyu mwanamke huyu ni mjanja mjanja sana.
Kwani wakati unakuja huku ulimwambia usije kawa alijiandaa au kumwambia?
Mimi sikumwambia chochote, yani sikumwambia chochote. Mimi nimwambia twende. Mbona kama
Hapo hamna kitu. Sasa twende sehemu nyingine. WhatsApp.
huyu mjanja mjanja sana huyu. Nakwambia ndio siku yako ya mwisho. Mbona kama
Kwanza hapo.
nadhani kila mtu anakusema wewe vibaya tu, kila mtu anakusema wewe vibaya tu, wewe ni nani? Angalia vizuri kaka yani.
Huku pia mbona sitoboi, sioni chochote.
Ukaangalia tu vizuri. Mwanaume mwanamke. Useme unafichaga wapi? Sema.
Si uangalie simu hapa simu.
Sema unafichaga wapi?
Kagueni, angalieni sehemu zote. Si umetaka simu.
Umefuta wewe.
Simu ndio ushahidi wako, ndio sehemu mimi ya kunikamatia. Angalia.
Bana, ngoma ngumu. Hakuna chochote ninachoona kama labda kuna text za kutisha za mapenzi sioni kwa kweli.
Mjanja. Angalia angalia huko, hatuwezi kukosa kabisa. Na wewe useme unafichaga wapi?
E bana, WhatsApp pia sijaona kitu chochote.
Chochote sijaona kaka kweli.
Unaona?
Sijaona chochote WhatsApp.
Nzuri bwana ndugu yangu.
Basi wakati tunaendelea kuongea naye, wewe ungekuwa unajaribu kupitia. Maana nadhani wewe ndio mpenzi wako, kwa hiyo simu yake unaijua vizuri.
Wewe ni mjanja mjanja sana. Mimi sikufikia.
Kwa hiyo dada, wewe una ndoa unaitaka, si ndio? Eh?
Yaani hata sijui niongee nini. Sina hata cha kuongea. Mungu wangu.
Kuna chochote labda umeona?
Mungu wangu.
Ndugu yangu. Kama hamna kitu hivi.
Hiyo simu haina kitu brother, mpatie. Bana, kusema kweli mtazamaji, nadhani mnanijuaga, si waangushagi kwenye mambo ya upekuzi, lakini ile simu ya dada pale haina text ya kutisha, haina sijui text ya mwanaume, hakuna. Nimekikagua kila mahala, kila sehemu ambazo nadhani yeye angejifanya ujanja kuficha, ila sijaona chochote. Brother.
Naam.
Aha, tunafanyaje sasa? Au kuna bwana wake wote maybe unamjua jina au na namba yake tumpigie?
Mimi ndugu yangu hakuna ninachojua zaidi ya maneno nawaambiwa na hizo message ambazo mimi nasoma. Ila kaka, haiwezekani watoto wanakulalamikia wewe. Huyu mwanamke labda ni mjanja mjanja tu. Ya mimi nikwambia kabisa ni mgumu sana, yaani kuja kumgundua ni mgumu sana.
Dada, una kipi cha kusema sasa?
Mimi nitaongea nini? Yaani ni kwamba mimi mume wangu anashindwa kuniamini. Unaona hivi, unaona anavyoviongea. Kwa hiyo anasikiza maneno ya watu. Ukiunganisha na wivu ambao yupo naye yeye. Sio, umenielewa? Mmetaka simu nimewapa, mmeangalia hamna kitu chochote. Haya, niwape ushahidi gani mwingine? Niwape ushahidi gani mwingine? Hivi mume wangu kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo? Ni mara mia tu ungeniambia kwamba unipendi nikaelewa. Sio kunifanyia hivi visa ambavyo mimi mwenyewe nashindwa hata kuvielewa. Na unanijua vizuri toka tulipotoka huko. Kweli leo hii ndio nije kukuchiti?
Leo ngoma ngumu jamani. Jamaa, shemeji. Shemeji.
Naombeni tu niondoke.
Ah, ngoja kwanza sasa, ngoja kwanza.
Maana no.
Una uhakika wewe au chiti umenyooka kwenye mahusiano?
Kaka, ningekuwa na chiti basi simngeona hata hizo message za hao wapenzi wenyewe ambao mimi labda ninatembea nao.
Na una uhakika pia upo tayari kwa ajili ya ndoa hiyo tarehe 11? Una vikwazo uko nje labda wanaume wengine?
Mimi sina vikwazo vyovyote. Labda kama yeye ana vikwazo ambavyo yeye labda amepata mtu mwingine huko anataka nifanyie hivi vikwazo ambavyo anavileta sasa hivi sijui. Na Mungu wangu, mimi yani sitaki hata kuongea.
Kaka Mvimbo umepoa ghafla sasa.
Yaani.
Ah, nitasema nini sasa ndugu yangu? Ndo kama hivyo tumeangalia ushahidi tumekosa. Lakini
Kwa hiyo wewe ulikuwa unategemea ushahidi wa kwenye simu tu, kwa hiyo uliamini simu yake tutaikuta na madudu.
kaka, mimi simu yake naionaga inakuwaga na message za unaona mara mpenzi, mara baby, mara nini. Ila sasa hivi nashangaa zipo. Sijui zimeenda wapi.
Inawezekana tumepigwa pia. Ila sasa no evidence, no right to speak.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.